Hali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo katika michezo, club ya Simba imeweza kufanya mazoezi na kujiandaa au kujilinda na kombe la TFF ambalo litakapigwa fainali hiyo kesho baina yao na timu ya Yanga. Na mapema pia hii leo waliweza kukagua uwanja wa ambao watakaotumika wa Lake Tanganyika siku ya kesho katika dimba hilo la Lake Tanganyika, ambapo nyasi hizo zitawaka moto na kuweza kufahamika ni nani ambaye atakayeibuka na ubingwa wa kombe hili la TFF, na ambapo ikifahamike kuwa klabu ya Simba ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili ambapo aliweza kuchukua kwa msimu uliopita na msimu huu pia atahitaji kutetea ubingwa huu wa kombe hili la TFF, ambapo Yanga naye anataka kulishika au kulichukua kombe hili kwa imradi kwa kuweza kujifariji au kujiweka katika harakati zile za kuweza kuchukua kombe hili na kufika hatua zile ambazo wao wenyewe wanasema kuwa hawahitaji kubebwa na Simba, ambapo wao wataenda kwa njia yao wenyewe ili mradi waweze kufuzu katika kombe la shirikisho. Na ikumbukwe kuwa timu nne ambazo zitaweza kushiriki kombe la shirikisho la Afrika na kombe la klabu bingwa Afrika pia, ambapo klabu bingwa Afrika ataenda Simba na Yanga, ambapo kombe la shirikisho ataenda Azam na Biashara United. Na Simba anasema au anajinadi kwamba yeye hawezi kufungwa mara mbili. Kwa hiyo kesho ikumbukwe kwamba mechi ya kwanza kabisa ambapo walipoweza kucheza katika ligi ya msimu uliopita, Yanga aliweza kumfunga Simba goli moja ambayo ilikuwa ni goli la Bernard Morrison. Ilikuwa ni kwa faulu ambayo iliyopigwa na Bernard Morrison na kuweza kuipatia Yanga goli moja, ambapo msimu huo huo pia walikutana katika kombe la TFF ambapo Simba aliweza kumshindilia au kumzaba makofi ya goli 4-1 na kuweza kufuzu hatua ya fainali, na ndo alipoweza kuweza kukutana na timu ya Azam kuweza kuchukua ubingwa huu. Alikutana na Biashara United na kuweza kuchukua ubingwa huu wa kombe la TFF, ambapo kesho ni mara ya kwanza kukutana katika kombe hili hatua ya fainali kati ya Simba na Yanga katika fainali yao ya kwanza kabisa kuchezwa katika dimba la Lake Tanganyika lililopo mkoani Kigoma. Kwa hiyo leo Simba waliweza kufanya mazoezi ya kuweza kujifua ili kuweza kukabiliana na timu ya Yanga, ambapo tumeona baadhi katika picha kama unaweza kuona yuko Clatous Chama, yuko Bernard Morrison, unamshuhudia hapo kaka mkubwa Joash Onyango, Lwanga pia unamshuhudia Erasto Nyoni, Wawa na baadhi ya wengine, Kennedy Juma na baadhi ya wachezaji wengine wengi kabisa ambao kuweza kujifua siku ya leo. Na nakushauri tu kesho tutakuletea live mchezo huu kutokea Kigoma, ambapo tutaweza kukupa na kutaarifu chochote kile kitachojiri katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo Kigoma. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.